Ni siku nyingine tena ya kukufanya uone maisha mapya ndani ya jiji la zabibu na karanga, lenye mandhari nzuri ya kuvutia, linalokuwa kwa kasi kiuchumi, lenye miundombinu iliyopangiliwa vizuri. Hii ni Dodoma, ambapo unakutana na mradi mkubwa kabisa wa nyumba 1000 unaojengwa na NHC. Awamu ya kwanza ya mradi unajumuisha ujenzi wa nyumba 303 katika eneo la Iyumbu kwa ajili ya uuzaji pamoja na nyumba 101 katika eneo la Chamwino kwa ajili ya upangishaji. Ni ujenzi wa kipekee ukijumuisha nyumba vyenye ukubwa wa mita za mraba 75, 100 na 120. Uwepo wa maduka, shule ya awali, viwanja vya michezo na maegesho ya magari unafanya mradi huu uwe wa kipekee jijini Dodoma. Hii haijapata kutokea. NHC kwa kushirikiana na Azania Bank wanakuletea mkopo wa nyumba wenye riba nafuu wa 9%. Ni rahisi. Shirika la Nyumba la Taifa NHC linakupa uwezo wa kuwa na kwako jijini Dodoma. Kwa maelezo zaidi piga 0736 11 44 33 au tembelea tovuti yetu ya www.nhc.co.tz au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Ambavyo tunafanya ni pamoja na kukusanya mapato ya shirika kupitia kwa kodi za wapangaji, mauzo ya nyumba, lakini pia kuna mauzo ya viwanja. Na kwenye kupitia kodi za wapangaji kumekuwa na mikakati mingi ikiwepo kuwafuatilia mlango kwa mlango, kuwapigia simu, kuwatumia message kwa ajili ya kuwakumbusha, lakini pia kumekuwa na kuwatumia madalali pia wanaokusanya madeni, na pia kumekuwa na mbinu nyingine kama wale ambao wanatolewa kwenye majengo, tumekuwa tukichukua zile mali zao. Wapo ambao pia tunakaa nao na kukubaliana kwamba walipe kidogo kidogo. Lakini mbali na hizo mbinu zote ambazo tunatumia, bado deni linaendelea kuwepo. Lakini sasa shirika tumetafuta mzizi na kutafuta mbinu ambayo itasaidia kuondoa hilo tatizo huko mbeleni. Kwa hiyo kuna mbinu ambayo inaitwa kutumia vitasa janja au smart locks. Hiyo mbinu maana yake ni kwamba mpangaji yule ambaye ni mpangaji wako unamfungia kitasa mbele na nyuma ya nyumba yake, na mnakuwa mmekubaliana kwenye mkataba kwamba kodi zetu zitalipwa ndani mfano ya siku 15 au italipwa ndani ya tarehe 10. Ikifika tarehe 10 lazima uwe umelipa kodi. Sasa kile kitasa kile kinakuwa na mahusiano kati ya chenyewe pamoja na mfumo wetu wa kodi. Ikifika hiyo tarehe 10, kwanza kabla ya hapo kitamkumbusha mpangaji kwamba unadaiwa na tarehe 10 inakaribia. Ikifika tarehe 10, kitasa kile cha milango yake ambayo tumekiweka pale kitajiloki. Kwa hiyo mpangaji hataweza kuingia ndani, au kama akiwa ndani hataweza kutoka. Na hicho lengo lake maana yake ni kumpa mpangaji kuweka pia kwenye malengo yake priority, yani kuupa umuhimu kodi ya nyumba kama kitu muhimu kwenye kuishi katika ile nyumba. Kwa hiyo kitasa janja kile kitatumika kudhibiti wale wasiolipa kodi kwa wakati, kwa sababu utafungiwa, na ili uweze kufunguliwa kama ilivyo kwenye luku, kwamba luku ikiisha hakuna mtu anaweza kukufungulia zaidi ya wewe kwenda kulipia tena ile luku yako ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo hata vitasa vile vitakuwa vinafanya zuio la mtu kuingia kwenye nyumba au kutoka mpaka pale ambako atakuwa amelipa. Kwa hiyo na lengo letu si kufanya maisha yawe magumu kwa wapangaji, lakini ni kuwakumbusha kwenye wajibu wao wa kulipa kodi kwa wakati, ili shirika liweze kutumia hiyo pesa ambayo itakuwa imepatikana kufanya maendelezo, pengine kujenga nyumba nyingine ambazo na Watanzania wengine watapata makazi badala ya yeye peke yake, alafu anaishi kwenye nyumba kwanza kodi nafuu, lakini bado anakuwa halipi kodi. Kwa hiyo lengo la vitasa janja ni kuhakikisha kwamba shirika haliwi tena na madeni kutoka kwa wapangaji wetu, na mpangaji pia kumpa responsibility, kumpa kazi sasa ya kufanya kwamba unapoishi kwenye nyumba hakikisha unalipa kwa kodi kwa wakati, na kodi zetu ni ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo sio kiasi ambacho mpangaji atashindwa kulipa. Kwa hiyo kupitia vitasa ataweza kuilipia kwa muda na shirika halitakuwa na madeni. Ujio wa teknolojia mpya kweli unakujaga na changamoto, lakini shirika tunao wataalamu ambao tutawatumia, na hata huko kwenye mikoa yetu huko nyumba zilipo tutaweka zone officers ambao ni wataalamu wa IT, wataalamu wa TEHAMA ambao sasa watakuwa wanafuatilia ule mfumo. Kuna watu ambao watakuwa na monitor ule mfumo kwa masaa 24.
Kwamba popote pale ambako itaonekana kuna shida, tayari watu wa mfumo watajua ni nyumba ipi ambayo ina tatizo na watafika pale mara moja kwenda kutatua tatizo. Kwa hiyo yote ambaye atafikiria kwamba atauchezea ule mfumo bado ataweza kukamatwa na pengine hatua zikachukuliwa, ikiwemo sasa na kuondolewa hata kwenye nyumba yenyewe, kwa sababu itaonekana si mpangaji mzuri ambaye anataka kutimiza wajibu wake. Kwa sababu kama nilivyosema, kwa sasa hivi mbali hatujafunga mfumo, lakini upo utaratibu ambao shirika linatumia kuwakumbusha wapangaji wote, kwa sababu kila mpangaji tunaye namba yake ya simu na tunamkumbusha wajibu wa kawaida wa kulipa kodi. Kwa hiyo ule mfumo ambao tunauweka utakuwa tayari una linki na mfumo huu ambao tunao wa kuwakumbusha wapangaji kupitia kwenye simu zao. Kwa hiyo watatumiwa message kwamba leo ni tarehe 5, ikifika tarehe 10 mfumo utajifunga, kwa hiyo kalipo kodi kwa wakati. Kwa hiyo mfumo huu tulio nao sasa hivi tayari unafanya hiyo kazi ya kukumbusha wapangaji wale wengine ambao hata mfumo haupo. Kwa hiyo tunao uhakika kwamba hiyo kazi itafanyika na mfumo wetu hautakuwa na tatizo lolote kuhusu kuwakumbusha wapangaji. Teknolojia inawezekana sio ya kwanza. Utaona kwenye mahoteli zipo zile, ukitaka kuingia kwenye hoteli kubwa kuna kadi unapewa ambayo kuna wengine unaanzia kwenye lifti, unaweka kadi ndio inakuruhusu kwenda. Ukifika chumbani unatumia kadi na kufungulia mlango. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo ipo, ingawa sasa labda sisi tukishaichukua kama shirika, kwa sababu sisi ni wakubwa, itaweza kuwawezesha na wale wengine ambao hawajafika kwenye huo mfumo kuweza kufanyia kazi. Lakini hiyo teknolojia ipo, lakini ni watu wachache ambao wanaitumia. Lakini teknolojia ambayo inawezekana kabisa.